إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu wapenzi, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kutubalighisha kufika katika mwezi wa Ramadhani, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo yanamridhia na anayapenda Subhanahu wa Ta'ala, na tujitahidi kadri ya uwezo wetu katika mwezi huu ambao ni mwezi sekunde zake ziko ghali sana. Kwa bahati mbaya ustadhi wetu hatujui kafikwa na nini, tunawasiliana hatumpati, kwa hivyo atakuwa kuna tatizo liko upande wake. Kwa hivyo tutakava kama tutakavyojaliwa, lakini hatutakuwa kama mwenyewe ingekuwa, sio? Kwa hivyo tukianza na muhadhara wetu ambao kama tulivyoona nini katika tangazo lake ni kwamba muhadhara wetu wa leo unahusiana na maelezo muhtasari ya aya ya kufaradhisha saumu, maelezo ya muhtasari ya aya ya kufaradhisha saumu. Hiyo ndiyo muhadhara wetu wa leo ambao alikuwa mwenyewe kama inavyotoka hapa Sheikh Salim Isa kutoka Belgium, lakini kwa bahati mbaya ndio hatuna. Kwa hivyo mimi nitakava nafasi yake aya ya kufaradhisha saumu ambayo ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni aya ya Baqara 183. Aya hii ndiyo aya ambayo kwamba ina walazimisha waumini kwamba unaambiwa wamefaradhishiwa kufunga. Tumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa walio kabla yetu sisi kufunga, mpate kuwa na takwa. Kwa hivyo hii ndiyo mazungumzo kwa maelezo kwa ufupi kuhusiana na aya hii. Na jambo la mwanzo ambalo kwamba linatupasa sisi baada ya kubalighishwa mwezi wa Ramadhani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana yani ilipokusha kuingia magharibi, maana Ramadhani ndio ishaingia, tulitakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama hatujawahi jana, hata leo kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubalighisha Ramadhani, kwa sababu sio kila mmoja amewafikishwa au amebalighishwa, amefikishwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio anafanya hivyo. Tunamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah kwa kutunukia fursa nyingine katika uhai wetu. Hii ni fursa nyingine, fursa ambayo kwamba tunatakiwa tuitumie. Ni golden chance tumepewa, tuitumie. Tutumie fursa hii hasa ikaongezea katika amali zetu na ikatupandisha daraja na ikatuweka pahala pengine. Ni fursa ambayo waliotangulia mbele ya haki wanaitamani kama ingepewa fursa hii, kwa sababu washajua thamani ya fursa ambayo wengi wetu kwa bahati mbaya hawajaijua. Tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah kwa kuwa na siha na uwezo wa kufunga Ramadhani. Yaani mtu anaye siha ana uwezo wa kufunga, wengine hawana uwezo wa kufunga kwa sababu moja au nyingine. Kwa hivyo yule ambaye kwamba amepewa hii fursa na anaweza kufunga, basi anatakiwa tumshukuru Allah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarak. Alhamdulillah kama yanbaghi li jalali wajhi karim adhim sultan. Tumshukuru Allah kwa hiyo. Kumshukuru Allah kwa kuwafikishwa kuwa miongoni mwa walioitika amri ya Allah, amri ya Allah iliyosema ya ayyuhalladhina amanu. Unapofunga iwe unajihisi na unaona raha kwamba wewe unatekeleza moja katika amri ambayo kwamba kila siku au wakati mwingi ulikuwa unaisoma. Wale wenye kusoma Qur'ani Unaposoma ya ayyuhalladhina, aya yoyote sasa imekujia aya kama hii, sema ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa mshukuru Allah kwamba umekuwa umewafikishwa kuwa miongoni mwa walioitika amri. Wangapi katika watu hawajui kitu kama wala hawaitika amri hiyo. Kwa hivyo unamshukuru Allah kwamba amekuwafikisha kuwa miongoni mwa wale ambao umeitikia amri yake. Tena basi kwa kwamba amekuanzia wewe kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Unasema alhamdulillah kwa furaha ulionayo moyoni inayopelekea kububujikwa machozi kwa kuwasili kwa mwezi wa Ramadhani. Yaani unaposema alhamdulillah unamshukuru Allah moyoni kwako, ndani ya moyo wako, kuhakikisha kwamba umefurahika kwa kuja mwezi wa Ramadhani. Na furaha ile ambayo ni furaha inayopelekea mtu akatokwa na machozi kwamba amefikishwa mwezi ambao kwamba alikuwa ana hamu nao, alikuwa anausubiri kwa hali na mali, sasa amefikishwa. Furaha si ya kawaida, hakuna anaweza kuijua furaha ile, hakuna anaweza kuielezea furaha ile isipokuwa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na vile mwenyewe mwenye kufurahi. Tunasema alhamdulillah kwa hayo yote na mengine yote ambayo kwamba yanatakiwa kushukuriwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Muislamu. Alhamdulillah ala kulli hal. Kwa hivyo tunamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Na jambo la mwanzo ambalo tutakuwa nalo katika darsa hii kama ilivyopangwa na mwenyewe ambaye hakuwafikishwa kuwa pamoja nasi ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu, au baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unaitizama aya inaelezea kwamba hii saumu ni kama college, madrasa ya Ramadhani. Nani wenye kukubaliwa kujiunga na madrasa? Maanake inatakikana mtu kuna masharti, requirement za kuingia kwenye madrasa, requirement zake. Kwa hivyo utakuta aya hii ndiyo uthibitisho na dalili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa mja, kwenda kwa waumini, kwenda kwa waja, kumwelezea kuwa amekubaliwa kujiunga na madrasa ya Ramadhani maadamu ni muumini. Ikaja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kama wewe umeamini, basi umekubaliwa kujiunga na madrasa ya saumu, madrasa ya Ramadhani. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni madrasa wanasomeshwa mambo, akajalia masomo kwa muda maalum, muda maalum wa masomo, ayaman ma'dudat, yani muda wa masomo ni muda wa mwezi mmoja tu katika kila mwaka. Mwezi wenyewe ni shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani kama huu tuliokuwa nao, tumuombe Allah tuwafikishe. Ni mwezi ambao kama umeteremsha Qur'ani ndani yake. Kwa hivyo hii madrasa ya Ramadhani, hichi chuo cha Ramadhani kina muda maalum, kozi yake ni intensive, kozi yake iko na hali ya namna yake peke yake, imewekwa kwa design yake peke yake. Ni mwezi mmoja, anatarajiwa kuingia ajue kwamba atapata masomo ambayo ni ya mwezi mmoja. Masomo mwenyewe atakuwa si ya kawaida, lakini anapotoka anatarajiwa kama kweli alikuwa akisoma yale masomo aliyokuwa katika skuli au madrasa au chuo cha Ramadhani, basi anapotoka anakuwa ni mtu mwingine kabisa katika mwaka mzima. Ni hikma Allah na rehma zake kwamba katika mwaka anatutia katika madrasa, alafu tunatoka kwenye madrasa kwa namna nyingine. Tunatakiwa tutoke, yani tubadilike, tunatakiwa tutoke tumebadilika. Kwa hivyo shahru Ramadhana ni mwezi wa Ramadhani ambao kwamba ndio huo muda ambao itapokuwa hiyo kozi inafanyika. Kwa hivyo tuko katika madrasa, tuko katika college au chuo ambacho kwamba masomo yake maalumu yana muda maalumu, masomo maalumu na yana muda maalumu, masomo yana wakati maalumu. Ukishakupita wakati huo huwezi ukapata masomo kama Yani intensive, maana kwa hali ya sio ya kawaida tunakuwa masomo katika mwezi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika. Kwa hivyo tukiendelea kutizama kwanza manhaji ya masomo katika madrasa ya Ramadhani, yani manhaji yake, mtaala wake, nini kitakachosomeshwa katika mwezi huu. Manhaji ya masomo ya mwezi huu ni kujizuilia kula, kunywa, jimai na matamanio mengine kuanzia inapochomoza alfajiri hadi linapozama jua. Hiyo ndio manhaji. Yani ukitaka kuingia kwenye chuo hichi basi ujue kwamba utakutana na mambo hayo. Hamna kula, hamna kunywa, hamna kujimai na mambo matamanio mengine yote kuanzia alfajiri inapoingia alfajiri ya kweli hadi linapozama jua mpaka inapoadhiniwa magharibi. Ndio hiyo aya, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl. Basi sasa waingilieni, yani natafuteni manake aliyokuandikieni Allah, na kuleni na kunyweni. Yani ushahidi wetu hapo kwenye na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu uzi mweupe, yani mapambazuko alfajiri kutokana na uzi mweusi, yani kiza cha usiku, kisha timizeni saumu mpaka usiku. Kwa hivyo manhaji ya masomo si ya kawaida, kujizuilia kula, kujizuilia kunywa, kujizuilia na starehe, jimai ya mtu na familia yake, ahli zake, na matamanio mengine mengine mengi kwa kipindi maalum, kipindi cha mchana linapoanza alfajiri mpaka linapozama jua. Kipindi hichi tunatakiwa tuhakikishe kwamba tuko katika ile manhaji tuliyowekewa, ukae vipi, uwepo vipi. Hii ni kipindi maalum. Hiyo training yenyewe maana yake chuo inakutaka uwe na hali kama hii. Hamna kula, hamna kunywa, na haina maana kwamba inapofika usiku tena wewe tena ukala mpaka ukawezi kunyanyuka kwenda kusadara. Haitakiwi. Ni mwezi wa kufunga. Yaani hata kama usiku tunatakiwa tule kadri la haja, sio unakula mpaka unajisahau unakuwa tena huwezi kufanya mambo mengine, sio, haitaki kama hivyo. Kwa hivyo manhaji ya masomo kujizuilia kula, kunywa, jimai na matamanio mengine kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka hadi inapozama jua. Hiyo ndio manhaji ya masomo katika madrasa ya Ramadhani. Sasa tunatakiwa kila wakati, hii ni moja katika makumbusho, tunatakiwa kila wakati mchana na usiku kumuomba Alwahidul Ahad, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika au kwa anayoyapenda yeye Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Yani tunapofunga tunatakiwa kila wakati tunapokuwa hali katika saumu, tumeshapata tumekutana katika mihadhara aliyotolea ustadhi wetu huyu matayarisho ya Ramadhani kwamba watu watatu dua zao zinatakabaliwa. Mmoja ni saim, hata moja manake mwenye kufunga, hata manake hadi au mpaka atapofungua. Mwenye kufunga tokea unapoanza kwamba umejizuilia, umeingia kwenye manhaji ile, umeacha kula kunywa, basi kuanzia pale wewe unatakiwa kila wakati, kila saa, mchana na usiku, kila dakika unamuomba Allah, unamuomba Allah mambo ya kheri. Kama unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, hiyo inatutosheleza. Tumuombe Allah kadri tuweza, wala tusichoke. Kwa hivyo hilo ni moja katika jambo ambalo tunatakiwa na kututakabalia. Tunamuomba atuwafikishe kwa anayoyapenda na kuyaridhia na kututakabalia, kuyakubali kwetu sisi. Kwa hivyo hilo ni muhimu sana, kukubaliwa amali ni muhimu sana. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambalo tunapenda tulisisitize kadri ya uwezo wetu na tusisitize nafsi zetu. Nini au nani utakabaliwa? Katika wale wenye kutakabaliwa mali zao, Allah anasema innama yatakabalu Allahu minal muttaqin. Nasallallahu. Hakika Allah anatakabalia muttaqin. Muttaqin ni wale watu ambao kwamba, yani kutokana na neno takwa, kama tukuja kufahamu, ni watu wenye takwa. Muttaqina ni watu wenye takwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala Hakika Allah anatakabalia muttaqina, yaani kama kwamba Allah anatuambia sio kila mmoja anatakabaliwa, lakini ni watu maalumu ambao watu wenye sifa hizi za kwamba ni wana. Tukijiuliza nafsi zetu tutajikuta kwamba kukubaliwa amali na Allah kuna hilo jambo hilo ambalo ni muhimu sana mtu kuwa na hiyo ndio inatupelekea sisi tuwe na tujiweke pahala sio pa kawaida, tuwe tunajipekua pekua, tunajitazama tizama, tunajitathmini. Tunayo hii takwa ambayo itapelekea kukubaliwa, kutakabaliwa amali zetu. Mmoja katika watu wema alikuwa anasema, Allah mrehemu, lao ningekuwa ninajua kwamba Allah kanitakabalia amali yangu moja tu, basi ingekuwa dunia nzima mimi kilichokuwa chochote hakina faida kwangu. Kukubaliwa jambo amali na Allah sio jambo jepesi, ndugu zangu. Tumuombe Allah tutakabalie. Wenzetu watu wema kama tulivyokutana nayo katika darsa aliyotoa ustadhi wetu huyu na matayarisho, ni kwamba walikuwa miezi 6 wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe Ramadhani, na sisi tushafikishwa Ramadhani. Ifika Ramadhani wanajitahidi kadri ya kujitahidi. Inapotoka Ramadhani miezi 6 kamili, inapotoka Ramadhani unamuomba Allah awatakabalie, awakubalie saumu yao na ibada zao. Tuwe na desturi, tuwe na mwenendo kama huu watu wema. Iwe kutakabaliwa jambo ni muhimu kwetu kuliko kitu kingine chochote, kuliko utendaji wa hilo jambo lenyewe. Hiyo ni Surat Maida aya ya 27. Kwa ufupi, tunatakiwa kutilia mkazo na msisitizo zaidi umuhimu wa kukubaliwa na kutakabaliwa matendo, amali zetu yetu, kuliko utekelezaji wake. Yaani tusiweke utekelezaji kuwa ni muhimu kwetu sisi kuliko kutakabaliwa ile amali. Utekelezaji wa amali unatakiwa, lakini isiwe tukauweka kwamba ndio una daraja ya juu kuliko hiyo. Daraja ya mwanzo na ya juu kabisa tufikirie kutakabaliwa. Vipi mimi nitakabaliwa amali yangu? Vipi nitakabaliwa kile ninachokifanya? Na Allah kishasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Unaposoma aya hii, unaposikia aya hii, jiulize nafsi yako, mimi nimo katika muttaqin? Na kama humo, unamuomba Allah akuwafikishe uingie katika hiyo. Na yeye ndio mwenye peke yake anajua muttaqin. Wallahu alimun bil muttaqin, kama ilivyokuja katika surati Al-Imran, wallahu alimun bil muttaqin, yeye ndio alimu kwa muttaqin. Kwa hivyo si kitu cha kawaida. Kwa hivyo hiyo ni moja katika jambo. Sharti za kutakabaliwa amali. Sharti ya kutakabaliwa amali ni tatu, wengine wanasema mbili, lakini sharti ya kutakabaliwa amali ni tatu. Sharti ya kwanza Uislamu, tauhidullah, mtu kuwa Muislamu. Ndio kwa maana ikaanza aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini, enyi mlioamini. Yani jambo la mwanzo kutakabaliwa amali zetu ni imani. Aliyokuwa hana imani, aliyokuwa si Muislamu, atakachokifanya chochote kile hatakabaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana ile imani, hana Uislamu, hana tauhidullah, hajampokesha. Hilo ni jambo muhimu. Kutakabaliwa amali ni jambo la kwanza, mtu ni Uislamu wake. Wanafanya mambo mengi hawa waliokuwa si Waislamu, lakini Allah anawalipa hapa hapa dunia kwa sababu ndio imani yao iko hivyo, sio? Lakini sisi tunaamini kwamba kuna mengine huko ambayo ni mazuri zaidi kuliko haya hapa duniani. Ndio kwa maana tunatakiwa tujitahidi, tufanye, Allah tutakabalie, tupate hayo aliyoandaa kwa waliokuwa waumini. Sharti ya pili, ikhlas. Ikhlas yani mtu ufanye unachokifanya kwa ajili ya Allah. Sharti ya kutakabaliwa amali ni ikhlas. Unachokifanya chochote unafanya kwa ajili ya Allah, vinginevyo umepoteza wakati wako. Sharti ya tatu ya kutakabaliwa amali ni kumfuata Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika tunayoyafanya, kumfuata sallallahu alaihi wasallam. Amali iwe imewafiki sunna ya sallallahu alaihi wasallam. Yaani tunatakiwa tumfuate sallallahu alaihi wasallam. Ndio moja katika nani Allah anasema sura Kahf mwisho kabisa, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Tutakutana naye labda mbele, sio? Hiyo ni aya katika surati Kahf. Mwenye kutarajia kukutana na Rabbi wake, basi falyamal amalan salihan, afanye amali salih njema, wala yushriku biibadati rabbi ahada. Tunaingia katika kipengele chengine kinaelezea kwamba orodha ya masomo kwenye madrasa ya Ramadhani. Sisi tumeingia sasa hivi, kuanzia jana usiku tumeshaingia kwenye chuo madrasa ya Ramadhani. Orodha ya masomo yake nini? Mwenye kujiunga, mwenye kuingia, mwenye kukubaliwa kuingia, kupewa fursa hii kama tuliyopewa, utarajiwa kupata msisitizo wa aina yake katika masomo haya. Somo la kwanza ni ikhlas, kumtakasa Allah, kumtakasia Allah ibada. Hiyo ndio ikhlas. Unachokifanya uwe mnamfanyia Allah pekee subhanahu. Somo jingine takwa, kwa sababu ukiwa kama tulivyo kwenye aya ya ayyuhalladhina amanu, mwisho sema la'allakum tattaqun, mpate kuwa na takwa. Somo jingine linatufanyingine ni subra na ukweli. Sabr na ukweli. Mwenye kufunga anatakiwa awe na subira ya hali ya juu. Kuna mitihani mingi, kuna hili kuna lile, na anafundishwa sabr. Vipi unaweza ukastahimili wewe mchana wote chakula kipo na hivi na hivi, huyu kakufanya hivi kakufanya hivi, unakuwa mstahamilivu. Vipi utakuwa mstahamilivu? Yaani unatakiwa katika maisha yetu yote, maanake tunasema hii ni madrasa ya mwezi mmoja. Lengo ni kwamba baada ya kutoka hapa kugraduate katika madrasa, kuhitimu, unatakiwa haya masomo uliyopewa kwa intensive, si ya kawaida, ya kuchukua katika maisha yako ya kila siku. Jambo jingine, ukweli, sidq, ukweli. Yeah. Ramadhani inatufundisha ukweli, tunatakiwa tuwe nao katika maisha yetu kama tulivyokuja kuona mbele. Muraqaba, muraqaba, kujichunga. Ramadhani inatufundisha kujichunga. Vipi tutajichunga sisi? Tunajichunga katika mwezi wa Ramadhani, vipi tutajichunga katika maisha yetu ya baada ya Ramadhani? Na hiyo ndio Ramadhani. Alafu kuzuia ghadhabu na kusamehe na upole. Ukighadhibika, zuia ghadhabu zako, control ghadhabu zako, samehe waliokukosa, kuwa mpole. Tuna masomo yanafundishwa katika mwezi wa Ramadhani. Ukarimu ni mwezi ambao tunataka tuwe wakarimu. Hii ni moja katika masomo au orodha ya masomo ambayo yamo katika mwezi wa Ramadhani. Somo la kwanza kwa kuchambua sasa hivi ni somo la ikhlas. Somo la ikhlasi ni somo si la kawaida. Ni vyema tuelewe kuwa ikhlasi ni somo moja adhimu linalosisitizwa na kupandikizwa kwa waumini kupitia madrasa ya saumu. Somo la ikhlasi si la kawaida, na hili ni somo ambalo kwamba tukiweza kulifahamu na kulipata katika hichi chuo cha Ramadhani, tumuombe Allah tuwafikishe na hilo, basi tutafaidika katika maisha yetu yote. Somo adhimu na limewekwa katika masomo ya madrasa Ramadhani kutaka kutufikisha, kutusaidia Waislamu waumini kuweza kufika pahala maalum. Na ndiyo ikawa moja katika hadithi kursi tulikutana nayo katika matayarisho, kila amali, kullu amali ibn adam lahu, kila amali njema ya mwanadamu ni yake. Allah akasema isipokuwa saumu, kwani hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Hii ina maana kwamba saumu ni siri baina ya mja na Rabbi wake. Kufanya jambo kwa ikhlasi, maana yake na kwa jambo lile hakuna mtu mwingine yeyote anajua isipokuwa wewe na mja wako, ndio ikhlasi. Ikhlasi ni kwamba unafanya jambo lako siri baina yako wewe na Rabbi wako, hakuna mwingine yeyote anajua, ndio ikhlasi.
Siri ambayo hakuna mtu yoyote yule anayeweza kufikia kuiona wala kuielewa isipokuwa Allah pekee. Hiyo ndio ikhlas. Kwa maana ikawa saumu ni moja katika ibada ambazo kwamba ni vigumu sana kuingia riaa. Huwezi kumwambia mtu mimi nimefunga akawa anajua kweli umefunga au hujafunga. Unaweza kumwambia umefunga, lakini ana nini? Ana doubt, anasema afunga, sidhani kama kafunga. Sio. Kwa sababu hajui ndani wake. Kwa hivyo somo la ikhlasi ni somo la kwanza ambalo tunapandikizwa, tunasisitizwa, tunatiwa nalo katika madrasa ya Ramadhan. Somo la ikhlasi, ikhlasi ni kukusudia kwa kauli zako, unachokisema chochote kile, matendo yako, unachokifanya chochote kile, ibada zako zote, wajihi wa Allah. Yani ikhlasi ni kukusudia unachokifanya kwa ajili ya Allah. Kila unachokifanya unakifanya kwa ajili ya Allah. Kila unachokisema unakisema kwa ajili ya Allah. Maanake unakuwa mdomo, ulimi wako unaudhibiti unachokisema, unachokitamka. Kwa sababu gani? Unajua kuna malaika wawili, unachokitoa mdomoni chochote wao na kidaka, ima kizuri kakichukua kuliani, kilikuwa kizuri, wala iyadhu billah kakichukua kushoto. Matendo yako yote unayoyafanya yanakuwa unatakiwa uyafanye kwa ajili ya Allah. Ibada zako zote utafanya kwa ajili ya Allah, ndio wajhi wa Allah, kunatafuta radhi zake. Na kufanya amali yoyote ile kwa gharadhi ya kutafuta radhi za Allah, hiyo ndio ikhlas. Maana nyingine ikhlas, tunachokifanya chochote anachokifanya Muislamu muumini awe hakifanyi isipokuwa gharadhi ya kutafuta radhi za Allah, hiyo ndio ikhlas. Yaani utafuti mtu akusifu, utafuti mtu akupongeze, utafuti mtu akupe nini zawadi au nini, utafuti mtu akupe cheo, utafuti mtu akupe chochote kile katika mambo ya kidunia. Kwa ufupi, maana unachokifanya chochote kile, wewe lengo lako ni akhira, sio dunia. Ni jambo unalifanya la kidunia, lakini wewe unatafuta ya akhira kwa hiyo amali yako ya kidunia. Yaani ikhlasi kwa maana nyingine, kutotafuta shahidi wa kushuhudia amali yako isipokuwa Allah, na wala mlipaji isipokuwa Allah. Yaani unapofanya amali wewe utakiwi, yani mja anapofanya amali atakiwa atafute shahidi mwingine wa kushuhudia zaidi ya Allah. Na wakana Allahu ala kulli shay'in shahida, Allah anashuhudia kila. Utafute mlipaji isipokuwa Allah. Usifanye amali kwa sababu wewe utalipwa, utapewa cheo, utapewa hivi, utapewa pongezi, utapewa nishani, utapewa nini, utapewa wewe utafuti isipokuwa utafuta kwa Allah. Hiyo ndio kwa ufupi ndio ikhlas. Ni somo si la kawaida. Kama ilivyokuja katika surati Al-Mulk aya hiyo, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba mauti na uhai ili akujaribuni ni nani kati yenu mwenye amali nzuri zaidi. Surati Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk ya 67 aya. Mmoja katika watu wema Al-Fudhail, Allah mrehemu, amesema kuhusiana na hii amali nzuri zaidi. Nini amali nzuri zaidi? Anasema amali, maana aliulizwa, amali nzuri zaidi ni ile iliyojumuisha ikhlasi na usahihi. Amali zetu zote tunazozifanya, kama mambo mawili haya hajajumuika, basi tumeharibu. Unachokifanya chochote, jiulize nafsi yako, nimekifanya hichi kwa nani? Nimemfanyia nani? Ikiwa umemfanyia Allah, tia tik. Je, nimefanya vipi? Ikiwa umefanya kama alivyofundisha sallallahu alaihi wasallam, tia tik, unazo mbili. Kwa hivyo alisema amali nzuri zaidi ni ile iliyojumuisha ikhlasi na usahihi. Akaulizwa ni ipi hiyo iliyojumuisha ikhlasi na usahihi? Maana si mtihani ndogo. Amali iliyojumuisha ikhlasi na usahihi ndio amali gani hiyo? Akajibu bwa mkubwa akasema, amali yoyote ile itakapokuwa ina ikhlasi lakini si sahihi, haikubaliwi. Amali yoyote ile inayofanywa na mja itakapokuwa inayo ikhlasi lakini siyo sahihi, haitakabaliwi. Allah hana habari nayo hiyo amali. Na amali itakapokuwa sahihi lakini haina ikhlasi, haitokubaliwa vile vile mpaka itakapokusanya ndani yake mawili haya, itakapokusanya ikhlasi na usahihi. Sasa ipi yenye ikhlasi? Ni ile amali inayofanywa kwa ajili ya Allah pekee. Ndio kila wakati tu tunamuomba Allah turuzuku ikhlasi. Iliyokuwa ina ikhlasi na sahihi ni ile inayokwenda sambamba na sunna. Wangapi katika sisi wanafanya mambo bila ya kutizama hii sallallahu alifanya hajalifanya, na watu wanakuwa wabishani wakali. Unaja kushindana kubishana, wewe mwenyewe jihukumu hicho unachokifanya. Sallallahu alaihi wasallam kakifanya, kama kakifanya tawakkal Allah, kama hajakifanya unajipotezea muda na wakati na mambo yote ambayo inakwenda amali arijeji, kwa sababu haiwezi kutakabaliwa, kwa sababu inakwenda kinyume na mafundisho sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwe nyuma yake sallallahu alaihi wasallam, lazima tufuate nyayo zake, lazima tufuate yale aliyokuwa akiyafundisha sallallahu alaihi wasallam. Penginevyo tunapoteza wakati wetu na tunapoteza mali zetu na mambo mengi katika uhai wetu. Kwa hivyo amali ili itakabaliwe ni lazima iwe ina ikhlasi, imefanyiwa kwa ajili ya Allah, na lazima iwe inakwenda sambamba na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaweza kupata ikhlasi katika amali ibada zetu? Kuna hatua tatu za kuzingatia ili kuweza kufikia kupata ikhlasi. Kwanza nazo ni kujichunga, na maana kisa amali kuna kujichunga kabla ya kutenda hiyo amali, yani kuna kujichunga, kujitazama, na wakati wa kufanya amali yenyewe na baada ya kumaliza kufanya amali. Yani kuna hatua tatu muhimu tunapofanya amali yoyote: kabla ya kufanya hiyo amali, wakati wa kufanya amali, na baada ya kufanya amali yenyewe. Kabla na wakati. Hatua ya kwanza, kabla ya kutenda amali, tunatakiwa tujichunge na nini? Tuichunge nia yetu. Tujiulize, ni kwa nini ninafanya amali hii? Je, tunamfanyia amali hii kwa ajili ya Allah? Tunafanya kwa ajili ya Allah au kuna malengo mengine ya kidunia? Hii ni hatua kabla ya kutenda amali. Kabla hujatenda amali hii, nataka kufanya kitu fulani mimi. Nataka tutoe mfano, nataka kujenga msikiti. Jiulize kwenye nafsi yako, huu msikiti nataka kujenga mie kwa ajili ya Allah au kwa ajili nyingine ya kidunia, nipate hili nipate ile kwa ajili kutoka kwa watu. Hiyo ni kabla ya kufanya amali, mtu atakiwa akae kitako chini ajiulize. Hatua ya pili, wakati wa kufanya amali yenyewe, yaani wewe ushapita hatua ya kwanza, unafanya kwa ajili yako. Sasa hivi umefikia wakati wa kufanya hiyo amali yenyewe. Wakati tukiwa tunafanya amali, ni vyema tujaribu kujikumbusha mara kwa mara, je, nia yetu haijabadilika? Kwa sababu wakati mwingine nia inabadilika. Nia inabadilika. Tuitizame nia yetu iko vile vile au imebadilika, na kama imebadilika tuirekebishe, tuirejeshe pale ilipokuwa. Hatua ya tatu katika hatua tunazopita baada ya kumaliza kutenda ile amali, baada ya kumaliza kutenda amali, tuwe na tabia ya kuleta istighfar, kwani pengine ndani ya amali ilitupitikia chenye kutengua ikhlas. Pia tuwe wenye kuomba Allah azikubali amali zetu, sio kama ndo mimi ndio nishafanya, sio nishafunga nishakwisha basi. Kwanza istighfar, alafu una tabia kuomba Allah azikubali kama tulivyosema mwanzo. Kwa hivyo hiyo ni moja ya ikhlas. Somo la pili ni takwa. Takwa ndiyo nini? Takwa kumwogopa Allah kwenye hali ya siri na dhahiri. Wewe unapokuwa peke yako unamwogopa Allah, unapokuwa dhahiri mbele za watu unamwogopa Allah, au unamwogopa Allah mbele za watu tu. Wengine wanasema takwa ni kutekeleza maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah. Takwa ni kutekeleza maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah. Maamrisho ya Allah unayatekeleza, makatazo yake unajiweka mbali, kwa hivyo unayo takwa. Takwa, wengine wanasema takwa maana yake ina definition nyingi, sio zote tunataka tuzitie kwenye akili zetu, kwa sababu zote zinatuelekeza pale. Takwa ni kuonekana pahala alipokuamuru Allah. Kwa maana nyingine, Allah kwa kuamuru kuswali jamaa. Kwa hivyo takwa ni kuonekana wewe pale kwenye kuswali jamaa, Allah akuone pale. Takwa Kutoonekana pahala alipokukataza Allah, pahala ambapo Allah amekataza usikuone, basi ndio takwa. Kama huonekani pale, basi unayo takwa. Ali radhiallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema takwa ni kumwogopa, maanake alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Jalil subhanahu, wal amalu bitanzil, na kutekeleza amali kwa tanzili, kwa uteremsho Qur'ani na Sunna. Amali yako itizame, hii unaifanya wewe inakwenda sambamba na maamrisho ya Allah na sallallahu alaihi wasallam, basi unayo. Vile vile aridha bil qalil, na kuridhika kwa kalil alichokuruzuku Allah. Umeruzukiwa kile kile ulikuridhika nacho, sio utafuta zaidi. Na ya mwisho definition ya Ali radhiallahu kuhusiana na takwa anasema nini? Wastidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya kuondoka. Hiyo ndiyo takwa. Kama unamwogopa Allah, unatekeleza amali kulingana na Qur'an na Sunna, unaridhika na alichokupa Allah, atakuwa kidogo unaridhika nacho, una haja kupapatika, una haja kupaparuka, una haja kupiga makelele, una haja hili walile, na unajiandaa na siku ya kuondoka. Hiyo ni na. Kwa hivyo hiyo ni takwa. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo chuo cha au madrasa ya Ramadhani inatutaka sisi tufike pahala mpate kuwa na takwa, na hiyo ndio muhimu, mpate kuwa na takwa. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tujue na chukueni masurufu, chukueni nayo chukua, na hakika bora ya masurufu ni takwa. Wattaquni ya ulil albab, na nicheni mimi. Allah anasema, anatuambia enyi wenye akili. Hii vile vile katika Baqara 197. Kwa hivyo hiyo ni takwa. Somo la takwa si la kawaida. Sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillah haithuma kunta, hiyo ndio takwa. Watbi alhasana watbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Sallallahu alaihi wasallam anatuambia muogope Allah, ittaqillah, muogope Allah popote pale ulipo. Popote ulipo tunatakiwa Waislamu, mja Waislamu mu'min amuogope Allah subhanahu. Nafuatisha kitendo kibaya, kitendo kizuri. Kama ni binadamu tumeumbwa, sio? Umefanya jambo baya, basi tafuta jambo zuri baada yake ufanye. Na tangamana na watu kwa tabia nzuri. Changanyika na watu kwa tabia nzuri. Ni hadithi ambayo iko katika Tirmidhi, kitabu cha Albirri wasila. Hiyo ni takwa. Somo la tatu katika masomo ya nini ya chuo cha Ramadhani ni sabr, kusubiri. Subira. Subira ni somo muhimu sana ambalo hupatikana kwenye saumu. Kwenye saumu muumini hutakiwa uwe na subira katika hali zote. Subira katika kutekeleza yale yote aliyofaradhisha Allah, ikiwemo saumu. Unatakiwa una subira katika kutekeleza jambo la ibada, uwe na subira hali ya juu. Na wengi wetu tuna au wengi katika sisi wanafeli katika hilo. Uwe na subira katika kutekeleza yale yote aliyoyafaradhisha Allah subhanahu. Subira katika kuacha na kujiweka mbali na yale yote aliyoharamishiwa, yani mambo aliyoharamishiwa muumini anatakiwa na subira, isiyo kwamba lakini watu wote wanafanya tu na subira. Hiyo ndio moja katika subira ambayo inatufundisha katika somo. Huli unasubiri mpaka ifike wakati, hunywi unasubiri, maana unasubiri mpaka ufike wakati. Kafanya mitokezea hivi, mitokezea mapapurano, mapapurano, wewe upapurani, ugombani, nini, ndio subira. Subira kwa kupatwa na msiba na mengine yote anayokutana nayo muumini katika mitihani ya maisha, ikiwemo maradhi, njaa, kiu na kadhalika. Uwe na subira. Na hii ndio kunafundishwa katika Ramadhani. Hii kufunga katika hutakiwi kula mpaka ifike wakati maalum, kwa kufundishwa unalelewa, tunafundishwa katika subira, vipi tunatakiwa tusubiri. Wengine katika nchi wanaofunga masaa mengi, vipi utasubiri? Unatakiwa usubiri. Kwa hivyo hii ni somo la tatu katika masomo yani habari ni subira. Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah anatuambia kwamba tutakujaribuni kwa kitu katika hofu, Walijui, na njaa, wa naqsin min al-amwal, na upungufu wa mali, wal anfusi, na nafsi, wathamarat, na mazao. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Wenye kusubiri wamekuwa kutahiniwa ndio uhakika kuhusiana na uhai wa dunia. Maadam tunaishi tutatahiniwa, tutajaribiwa, tutatiwa kwenye mitihani asubuhi na jioni, maadam tuko hai tutakiwa tu. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndio nature ya uhai wa dunia, kwa hivyo tunatiwa katika madrasa hii ya kurekebishwa tulipokosea katika miezi 11 iliyopita, tunatiwa katika madrasa tupate kurejeshwa katika pale tunapotakiwa tuwe, kwamba bwana wewe muumini Muislamu unatakiwa uwe na subira. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Dawa yake pekee ni subira. Subira kwenye mshituko wa kwanza. Mtu amefikwa na alitofikwa, pale likimfika lile jambo ndio tunasema ndio mshituko wa mwanzo, ndio pale kwenye kusubiri, sio ishapita muda ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pale pale umekujia msiba uliokujia wowote msiba, unatakiwa pale pale useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sio baada ya madakika na masaa na siku. Hiyo ndo subira kwenye mshtuko wa kwanza, ambayo ni hali ya kuwa na utulivu, utulivu wa hali ya juu, hali ya kutopapatika wala kupaparika. Imetokezea tokezea, qadrullah ma shafa. Usifungue mlango wa shetani. Subira ni kukubali na kupokea kile anachokutana nacho mja na kutarajia malipo kwa Allah pekee. Subira ni kukubali na kupokea kila anachokutana nacho mja na kutarajia malipo kwa Allah. Hiyo ndio subira. Maanake kusema definition ya subira, maana yake kwa waumini ni kukubali na kupokea kila anachokutana nacho Muislamu na kutarajia malipo kwa Allah. Kila unachokutana nacho katika mitihani, matatizo, shida, nini, ukakipokea kwa roho, kwa moyo mkunjufu, roho safi, huna na nini, huna nini, huna nini, na unatarajia malipo kwa Allah. Kwa maana katika moja katika dua mtu kwa na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia nini? Fasbir wahtasib, subiri natarajia malipo kwa Allah. Sio usubiri tu, bali unatarajia malipo kwa Allah. Hiyo ndio subira. Kwa hivyo somo la subra sio la kawaida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amri almu'min, ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa limu'min. Yani anasema sallallahu alaihi wasallam, ajaban ni maajabu makubwa mno ya muumini, kuwa mambo yake yote ni khair. Na ila tuwe na imani hiyo na tuwe na ufahamu, mambo yetu yote ni khair. In asabathu sarra, anapofikwa na furaha, anapofikwa jambo zuri, shakara, basi ushukuru. Yani utakuwa tunafikwa na jambo zuri, sema alhamdulillah, alhamdulillah. Fakana khairan lahu, ndo kwa maana akasema kullu khair ni khair, na inakuwa ni khair na huwa ni khairi kwake, kwa sababu tushukuru, sema alhamdulillah, alhamdulillah, si kitu cha kawaida. Mlaani mabaina samawati wal ardh. Wa in asabathu dharra, na pale anapofikwa na matatizo, anapofikwa na mashaka, anapofikwa na tabu, sabar, husubiri. Ndo Muislamu, ndo mu'min. Mu'min sallallahu alaihi wasallam, mu'min. Fakana khairan lahu, na huwa ni khairi kwake. Na hayo mambo haya isipokuwa sifa ambayo kwamba anatakiwa kuwa nayo mu'min. Kwa hivyo hiyo ni moja katika jambo ambalo hadithi iko katika kitabu cha Zuhri na Ar-Raqai, mlango wa muumini, amri yake yote ni khairi, amri ya muumini zote ni khairi. Lililokusibu, lililokupata lolote, basi wewe jua ni khairi. Maradhi yamekupata, usilalamike, usilalami, ni khairi. Umepata hivi ni khairi, yote unachokupata ni khairi, japokuwa tutakiona si kizuri, basi ujue yote ni khairi. Nasema la. Somo la nne katika masomo yetu tunatarajiwa kuyapata katika Ramadhani ni ukweli wa hakika wa jambo. Somo jingine adhimu linalosisitizwa na kupandikizwa kwa waumini kupitia madrasa ya somo ni hili somo la as-sidq. Na ndiyo ikawa mja anaacha matamanio yake, na ndiyo ikawa katika ile hadithi ambayo tumetanguliza, mja anaacha matamanio yake, anaacha chakula chake, anaacha kwa ajili ya Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Ni uhakika kwa kumtaka mfungaji kujiepusha na kusema uongo, kujiepusha na kudanganya, kujiepusha na kusengenya, kujiepusha na kuchochea, kujiepusha na kufitinisha, kujiepusha na kugombana na kadhalika. Kuwa mkweli katika unayosema. Na maisha yote mtu mkweli anafaidika. Yaani tunakuwa tuwe wa kweli. Uhakika wa jambo kweli. Kuwa mkweli pamoja na nafsi yako. Mtu unakuwa mkweli na nafsi yako. Usijidanganye nafsi yako. Kuwa mkweli na nafsi yako. Kuwa mkweli pamoja na Allah Subhanahu wa ta'ala. Uwe mkweli pamoja na Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuwa mkweli katika kwa kuacha kula, kunywa na kujiepusha na makatazo yake yote. Uko mkweli na Allah. Umeamrishwa kufunga. Kuwa mkweli na nafsi yako. Kama hujafunga wewe unajua hujafunga, usijidanganye nafsi yako. Yaani usijidanganye nafsi yako. Allah hatuwezi tukamdanganya. Hakuna uwezekano tukamdanganya Allah. Umeambiwa usile, basi wewe huli. Hujifichi wala usinywe, hunywi. Kama una dharura ni kitu kingine. Na haizi katika yani kuwa mkweli katika kujiepusha na makatazo yake yote aliyotukataza Allah na kutekeleza amri zake. Kuwa mkweli pamoja na Rasulu wake sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata na kushikamana na sunna zake, kuizingatia sira yake sallallahu alaihi wasallam. Kuwa mkweli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, kasema hivi, unafanya. Sallallahu alaihi wasallam kasema usifanye hivi, usizushe jambo, usizue jambo, usiongeze kitu katika dini, achana na kuongeza jambo. Kuwa na mkweli sallallahu alaihi wasallam. Ukweli ni kuhakikisha kuwa maisha yako yote yanawafiki manhaji ya Allah. Maana mtu kusema kwamba ukweli ni kwamba tujihakikishie kuwa maisha yetu yote yanawafiki manhaji ya Allah aliyotupangia kuishi katika hii. Unachotafuta ni radhi zake, kutekeleza amri zake, kufuata anayoyapenda na kujiepusha nayo. Ukweli, sidq. Rasulu sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Kutoka kwa Abu Hurairah amesema sallallahu alaihi wasallam, yeyote yule ambaye hatoacha kusema uongo na hatoacha kufanya vitendo viovu, basi ni vyema aelewe kuwa Allah hana haja na kuona kuwa anaacha chakula chake na kinywaji chake. Yaani Allah hana haja ya funga yake mtu kama huyu, sio? Anaacha kula bure. Kwamba unatakiwa uwe mkweli na nafsi yako. Ushajua wewe hujafunga, huna haja kukunanilia, sio? Umakatazo hujataka kushikamana naye, watu kama hivyo unajitesa. Somo la ukweli si la kawaida. Sallallahu alaihi wasallam asema, idha asbaha ahadukum yawman saiman fala yarfuth wala yajhal fa in imru'un shatamahu au qatalahu falyaqul inni saimun inni saimun. Sallallahu alaihi wasallam asema, atakapoamka mmoja wenu na saumu, tutakapoamka na saumu, basi asizungumze lugha chafu, asiseme maneno ya upuuzi, asiseme uongo, asiseme maneno ya lugha chafu chafu, sio? Yaani kwa ufupi ni kwamba unapofunga siku yako ya kufunga iwe tofauti na siku za kula mchana, lakini wewe kwa kufunga na siku za kula mchana ndio yale yale matusi, na basi wewe una mtihani katika akhlaki zako, na sallallahu alaihi wasallam. Basi kama itatokea yoyote yule akamtukana, na kawaida inawezekana mko majiani, mko wapi, mtu akakutukana, akakushambulia, akakuchokoza, basi au akataka kupigana na wewe, basi sema tu hakika mimi nimefunga, hakika mimi nimefunga. Hadithi ni katika Muslim. Somo la tano, muraqaba. Muraqaba, kujichunga, kuwa muangalifu. Muhasab, muraqaba, kujichunga, kuwa mwangalifu. Unakusudiwa nini kujichunga, kuwa mwangalifu? Kuwa na ujuzi na uyakinifu kuwa Allah anajua na kuelewa dhahiri yako na batini yako. Hiyo ndio muraqaba. Tujichunge. Tunapokuwa na uyakinifu kwamba maanake walillahi mathalu ala, hatumtolei mifano, lakini kutokana na ile kwamba aweze kuelewa. Anapoambiwa mtu kwamba hapa barabara hii imewekwa kamera, speed camera, kwa hivyo anakuwa ana hadhari katika uendaji wa spidi yake. Sasa sisi tunatakiwa waumini wa Uislamu tujue kwamba Allah raqib, anatuchunga, anatuangalia.
Tunapokuwa hali kama hiyo, basi tunatakiwa sisi tuwe na hadhari, kwa kwamba tunajua Allah anajua yetu yote na kuelewa dhahiri yetu na batini yetu. Kama hajaturehemu hakuna atakayevuka. Kama hajaturehemu subhanahu wa ta'ala, hakuna atakayevuka. Kwa sababu wengi katika watu wanaishi kama kwamba Allah hawaoni, Allah hajui anachokifanya. Na hii ni mtihani mkubwa ambao tunayo katika maisha yetu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondoshe. Murakaba ni tunda la ujuzi na elimu ya kwamba hiyo murakaba, mtu kuwa na hii murakaba, kujichunga, kuwa mwangalifu, ni tunda la elimu ya ujuzi kwamba Allah anatuchunga. Yaani wewe ukishakuelewa kwamba Allah anakuchunga, ina maana kwamba utakuwa una hadhari katika unachokifanya, una hadhari katika unachokisema, una hadhari katika unachokiangalia, una hadhari katika unachokisikiliza, kwa sababu unajua Allah anakuchunga. Allah anatuona. Ukiwa una yakini hiyo kwamba Allah anakuona, utakuwa una hadhari unachokifanya, unachokitenda, unachokisema, unachokisikiliza, unacho vyote, sababu unajua Allah anatusikia. Utakuwa una hadhari katika unayoyasema, unayoyanong'ona, maana hiyo ndio murakaba. Kuelewa kwamba Allah anaelewa kila kitu katika amali zetu, anaelewa kila kitu. Wa kana Allah bikulli shay'in alim, bikulli shay'in alima, ala kulli shay'in shahida. Allah yukaribu nasi kwa elimu yake, wa huwa ma'akum, yukaribu nasi, pamoja nasi kwa elimu yake. Allah anahifadhi kila kitu, kila kitu anahifadhi. Wama kana rabbuka nasiya, hasahau, anahifadhi kila kitu. Tumwombe Allah atusamehe. Allah anashuhudia kila kitu, wa kana Allah bikulli shay'in shahida. Somo la muraqaba ambalo tunapandikizwa nalo katika mwezi wa Ramadhani ni kumwabudu Allah kwa majina yake matukufu, mwenye kuchunga daima, Ar-Raqib, mwenye kuchunga daima, mwenye kuhifadhi yote daima, Al-Hafidh, mwenye kuhifadhi yote daima, As-Sami', mwenye kusikia yote daima. Yani muraqaba ni tunatakiwa sisi tuwe tunamwabudu Allah kwa kupitia majina yake matukufu. Unapomwabudu Allah unasema kwamba Allah ni Raqib, kwa hivyo unajua vipi kumwabudu Allah. Ni Hafidh, Allah ni Sami', Allah ni Al-Basir, Allah ni Al-Alim, mwenye kujua yote daima. Al-Khabir, mwenye upeo wa habari wa kila kitu daiman abada, hakuna kinachompita. Al-Basir, mwenye kuona yote daima. Hakuna kwamba la ta'khudhuhu sinatun wala naum, halali wala mchukuli wala usingizi wala kulala. Huyo ndio Mungu subhanahu. Tuwe na ukweli na nafsi yetu kabla kuwa kwa kweli na Allah subhanahu. Ashahid, mwenye kushuhudia yote daima. Hiyo ndio muraqaba. Somo la muraqaba la tano linatufundisha haya kwamba tumwabudu Allah kwa kupitia majina yake. Unajua kwamba Allah ni Raqib, Allah ni Hafidh, Allah ni Sami, Allah ni Alim. Ni moja katika jambo muhimu sana huwa ninasisitiza ni kwamba tujitahidi kuyajua majina ya Allah subhanahu, na ndugu zetu kama Hidayah na wengine wameweka maana kadri walivyoweka majina, kwa tujitahidi na sisi tuyajue maana yake, asitusaidia katika maisha yetu katika kumwabudu Allah subhanahu. Somo la muraqaba sio la kawaida. Hivyo basi atakayeelewa majina haya yaliyotumika haya na kuyafahamu vilivyo, kisha akamwabudu Allah kwayo, basi atapata hicho kinachoitwa muraqaba tulichozungumzia, kujichunga, kuwa mwangalifu na kuwa na tahadhari, ambayo ndio tunatakiwa tuwe nacho. Kujichunga, unajua unakisema nini, unatizama nini, unasikiliza nini, unaandika nini, una forward nini. Kuwa mwangalifu na kuwa na tahadhari katika kila unachokisema, unachokifanya, unachosikiliza na mengine. Somo la muraqaba ambalo Allah anasema kama tulivyosema ni raqib. Allah anajua hali za waja wake na anahesabu pumzi zao. Hiyo ni raqib, sio kawaida. Falamma Isa ibn Maryam, mwisho wa surati nini Maida, Isa ibn Maryam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ni raqib.
Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, nasallallahu alafwa walafia. Na pale uliponichukua kikamilifu juu, ulikuwa wewe raqib, manake mwangalizi, raqib alaihim, mwangalizi juu yao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe pia kila kitu ni shahidi. Hii ni Al-Maida aya 117. Mwenye kuelewa na kufahamu kuwa Allah ni Ar-Raqib, basi atakuwa na tahadhari, atajichunga kwa kila anachofanya, anachosema, anachoangalia, anachosikiliza na kadhalika. Hiyo ndo somo la Raqib. Si la kawaida somo hili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila mwenye kuelewa kwamba Allah ni al-Hafidh, haghafiliki, yani Allah hafidh, yani kuhifadhi, mwenye kuhifadhi daima, yani haghafiliki, hasahau, yuko hadhir, wala hakuna wakati au sekunde kuwa hayupo Subhanahu wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, na rabbi wako ni mwenye kuhifadhi kila kitu. Mwenye kuelewa na kufahamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-Hafidh, basi atahifadhi moyo wake, atahifadhi viungo vyake kwa kujiepusha na makatazo yake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alim, mwenye kujua yote daima, anajua hata yale yanayowaza nafsi zetu. Allah anajua hata yanayowaza nafsi zetu. Allah anajua khiana ya macho na yale yanayofichwa vifuani mwetu, si wa kawaida. Wasirru qawlakum au ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri kauli zenu, nong'oneni, nong'onezaneni au zidhihirisheni, uchaguzi ni wenu. Innahu, hakika yeye Subhanahu wa Ta'ala, alimu, ni alimu bidhati sudur, wa yaliyomo vifuani, ni alimu bidhati sudur. Mwenye kuelewa na kufahamu kuwa Allah ni alimu, basi atakuwa mwangalifu na atajichunga na kumuonea haya Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na makatazo yake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuelewa kwamba Allah ni shahidi, mwenye kushuhudia yote daima, hakuna asichokishuhudia Subhanahu wa Ta'ala. Wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufidhuna fihi. Na hushughulikii jambo katika jambo lolote, na wala husomi humo katika Qur'ani, na wala hamtendi amali yoyote ile isipokuwa tunakuwa mashahidi juu yenu. Illa kunna alaykum shuhuda, tunakuwa mashahidi juu yenu mnaposhuhudia, idh tufidhuna, mnaposhughulika nayo hilo jambo. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, hii si ya kawaida, na hakifichiki kwa Rabbi wako hata cha uzito wa chembe ya sisimizi katika ardhi wala mbinguni, na wala kidogo kuliko hicho, yani hata ufikirie kidogo kuliko hicho, basi hakuna kidogo. Mwenye kuelewa na kufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ashahid, mwenye kushuhudia yote daima, basi atahifadhi kila kiungo chake kutokana na makatazo ya Allah, na ili kiungo chochote kile katika viungo vyake kisije kutoa ushahidi dhidi yake. Akhira itakuja kufungwa midomo ya watu na mikono, miguu itasema. Nasallallahu alaihi wasallam. Mungu asijalie kuwa katika hapo. Muraqaba si ya kawaida, kujua kwamba Allah ni Sami, mwenye kusikia yote daima. Hakuna asichokisikia, kiwe cha jahiri, cha siri, cha kunong'ona au vinginevyo, hakuna kinachompita subhanahu. Samia Allahu qawla allati surati Mujadala, samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah amekwisha sikia kauli ya yule mwanamke allati anayejadiliana nawe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mumewe, watashtaki ila Allah, na anamshtakia Allah. Wallahu yasma'u tahawurakum, na Allah anasikia majibizano yenu, yani baina mwanamke na sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allaha samiun basirun, hakika Allah ni mwenye kusikia yote, mwenye kuona yote. Mujadala, Surat Mujadala, kad samia Allahu, ndio Surat Mujadala aya ya mwanzo. Mwenye kuelewa na kufahamu kuwa Allah ni samiun, mwenye kusikia yote daima tunayanong'ona ya siri ya dhahiri, basi atahifadhi na atauchunga mdomo wake. Ulimi huu ndio unatupeleka pahala kubaya, si mdomo bali ni ulimi, na kuhakikisha kuwa hakitoki katika mdomo wake isipokuwa chenye kumridhisha Rabbi wake, Rabbil alamin. Tumuombe Allah tuhakikishe tu katika hapo. Murakaba vile vile, na hali ndiyo hivyo hivyo kwa kila jina katika majina tuliyoyataja. Basi atakaelewa majina haya na kuyafahamu vilivyo, kisha akamwabudu haya kwa hayo, ataweza kufikia kupata murakaba. Ibn Jauzi anasema kuwa Allah yu karibu nasi kuliko mishipa ya koo, lakini ametaamuli nasi kama kwamba muamala wa ghaibu. Basi akatuamuru kuazimia nia na kunyanyua mikono kwa kumwelekea kwake, kuomba dua yeye, kumuomba. Lakini nyoyo za majahili huhisi umbali, huhisi kwamba Allah yuko mbali na sisi, na ndio hufanya dhambi, kwani kama ingelipatikana murakaba basi wangelijiepusha na madhambi, wasingefanya madhambi. Hiyo ni murakaba. Somo la saba, ukarimu ni hali ya utoaji kinachopendwa. Mtu unachokipenda ukitoe, kinachopendwa na mtoaji, kwa kuwapa wenye kuhitaji bila kutarajia chochote kile isipokuwa wajihi wa Allah, isipokuwa radhi za Allah, isipokuwa thawabu za Allah. Hiyo ndio ukarimu, ndio utoaji, na tukatuwe nao Uislamu kama wayut'imuna at'ama, surati Insan, wayut'imuna at'ama ala hubbi hal ata ala al-insani miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira nasallallahu alafia. Na wanalisha chakula juu ya kukipenda kwake, yani unampa mtu kitu wewe unakipenda, chakula wewe unakipenda, nguo unaipenda, ndio unatolea charity. Wanawapa maskini, mayatima na mateka, huku akizisemesha nafsi zao. Unatoa kitu kunajisemesha nafsi zao, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika sisi tunakulisheni, tunakupeni, tunachokupeni kwa ajili ya Allah, sio kwa sababu ya kutafuta jingine chochote. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaa wala shukura wala shukurani. Hiyo ni Qur'an inavyosema. Yaani wewe unapotoa kitu manake usitarajie ukasema kama wanavyosema wazungu, sio kama sasa unaambiwa, sio kwamba wanasema nini wenyewe, wanaita sema magic word. Ile ni magic word, maana yake hujasema kwamba thank you, kitu kama hicho. Hapo Uislamu unaoja kutarajia. Hakika sisi tuna hofu, yaani unachotoa unacho nini, kwa sababu nini? Una hofu kutoka kwa Rabbi wetu siku ya masononeko ngumu na ndefu. Nasallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutie katika rehema zake siku ambayo tutahitaji rehema zake. Somo la saba ni ukarimu. Sallallahu alaihi wasallam, tumekutana naye hadithi katika makaribisho, Sheikh alituambia kana nabii sallallahu ajwada an-nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Nabii sallallahu alikuwa mkarimu sana wa watu na alikuwa mkarimu zaidi katika Ramadhani. Katika Ramadhani tunatakiwa tuwe wakarimu kupita kiasi. Ina maana kwamba mwezi huu una fadhila za maajabu, si za kawaida. Uwe mkarimu kupita kiasi. Sababu hiyo ni kufuata nyayo sallallahu alaihi wasallam. Na somo la sita ambayo tumelizungumzia, kuzuia ghadhabu na kusamehe. Tuwe na hali hiyo, ni hali ya kuimiliki nafsi kwa kuhakikisha kuwa haiathiriki na hasira, haihamaki na haiweki ghaidhi, maanake haiweki fundo wala fundo dhidi ya wengine. Alladhina yunfiquna fi sarra, hii Al-Imran vile vile, wadharra walqadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbu almuhsinin.
Ambao wanatoa, wanafanya infaq, wanatoa kwa ajili ya Allah, fi sarai, katika hali ya wasana, katika hali ya shida. Ndugu zangu, katika utoaji siku hizi imekuwa kuna mitihani, sio lazima tujicheki. Walkadhimina alghaidha, hii ndio ushahidi wetu, na wanazuia ghadhabu. Yaani mtu imetokezea cha kumghadhibisha kwa nini, anazuia zile ghadhabu zake. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Watu tunakosana, watu tunagongana, watu tunaudhiana, wasamehe. Ni daraja si ya kawaida. Wallahu yuhibbu almuhsinin, hawa ni muhsinin. Hii ni surati Ali Imran 135. Tunawatakia kila la kheri katika mwezi wa Ramadhani. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khairal jaza. Na tumuombee kila la kheri ustadhi wetu, inawezekana alikuwa na mishughuliko kama nini, kwa tunarejesha maiki kwa mwenye mhusika hapa. Wa jazakumullahu khairal jaza.